Na mgomo wa siku 8 wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu umefikia kikomo baada ya serikali kusalimu amri na kuafikia mkataba wa utekelezaji wa matakwa yao. Vyama vya wahadhiri -Uasu na vya wafanyikazi -Kusu na Kudheiya vimetia saini makubaliano ya kurejea kazini wakipata ambapo sasa mishahara yao itaongezwa kwa kati ya asilimia 7 na 10. Na kama anavyoarifu Willy Lusige, Hazina ya Kitaifa imetenga shilingi bilioni 2.5 kulipa masalio yao ya wahadhiri.
Siku 8 baada ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu chini ya miungano ya -Uasu, -Kusu na Kudheiya kuanza mgomo uliopelekea baadhi yao kukamatwa, mwishowe serikali imesalimu amri kuhusu matakwa yao ikiwemo kutaka nyongezo ya mishahara.
After all this, we are now ready to sign a return to work formula, which will mean that the strikes are now concluded.
Sasa posho la wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vya umma litaongezwa kwa kati ya asilimia 7 na 10 kwa mwezi.
For academic staff, the employer undertakes to immediately pay the basic monthly salary at the rates advised by the government with the Interministerial Committee as follows. For grades 13, 14 and 15 at 7%, and for grades 10, 11 and 12 at 10%.
Wahadhiri wakisema mgomo umekamilika rasmi.
We have taken the low-hanging fruits. The rest of issues will be completed in 1 month's time.
We have gotten a breakthrough that then makes me to tell our members that we have a deal. We have been striking and we have struck until we have stricken a deal.
Matakwa yao mengine yatatekelezwa katika kipindi cha mwezi mmoja.
We are happy that in the history of strikes in the university sector, this was the shortest.
Siku 8 baada ya wahadhiri kuanza rasmi mgomo wao wa kutaka nyongezo ya mshahara, mwishowe wamevuna pantosha wakipata afueni kwa kupata asilimia 7 hadi asilimia 10 ya nyongezo ya posho lao la kila mwezi. Ila afueni kubwa zaidi ni kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma ambao sasa watarejelea mihadhara yao. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.